Sasa hizi kwa majina naitwa Good Kalipuka. Nitakuwa na wewe kwenye darasa la graphics design. Sasa nimeanza kwa kufungua programu yangu ya Adobe Illustrator. Hii ni programu ya Adobe Illustrator mwaka 2020. Kwenye hii video nataka nikuelekeze jinsi gani ambavyo unaweza ku create new file, kutengeneza file kwa ajili ya web na kwa ajili ya print. Kwa sababu graphics design tunategemea output ziwe mbili, yani kitu ambacho utakuja kukitoa baadaye kiwe either kinaenda mtandaoni au utakiprint. Hakuna zaidi ya hapo, ni hivyo tu. Sawa? Kwa sasa ni rahisi tu. Hii ndio program yako imefunguka hapa tayari. Utakuja hapa kwenye create new. Ukija hapa kwenye create new, hivi vyote visikuchanganye. Hii ni recent, ambayo ni mafaili ambayo nimefanya nayo kazi hivi karibuni, your recent items, mafaili ambayo mimi hivi karibuni nimefanya nayo kazi. Sasa wewe tuseme unataka utengeneze kitu ambacho baadaye unataka kukiprint, maana yake utakuja hapa kwenye print. Kama utatengeneza kitu ambacho baadaye unataka kiende online, utakuja kwenye web. Usije ukatengeneza kitu ambacho utaenda kukiprint kwa kuja kwenye web, au ukatengeneza kitu ambacho unataka kukipeleka online alafu ukaja hapa kwenye print, utakuwa unakosea, kwa sababu hizi rangi zake zina muonekano tofauti. Ukiprint kitu cha web rangi yake itakuwa imefifia sana, kwa hiyo umeona. Na ukiweka web kitu cha print rangi itakolea sana mpaka haitakuwa ionekane vizuri design yako. Sawa. Kwa kama unataka kuprint kitu cha kuprint unakuja hapa kwenye print. Sawa, ukija hapa kwenye print, hapa chini unaona kuna vitu vimetokea. Baada ya kuja kwenye print hapa kuna vitu hivi vimetokea. Umeona chini hapa kuna hizi dimensions. Sawa. Hii huku ni width, hii hapa ni height. PT ni unit ambayo imetumika kupima. PT ni points. Sawa. Hili ni A4 na point hiyo 595 kwa 841 point. Sawa. Hiyo ni print large, hiyo ni legal, hiyo ni tabloid, hiyo ni A3, hiyo ni B4, hiyo ni B5. Kwa kama ni haya ni hapa kuna karatasi ambalo unalihitaji, kwa maana hiyo utali click hilo karatasi afu utakuja hapa ku create. Kama karatasi ambalo unalihitaji hapa halipo, let's say umepima sehemu umekuta kuna mita 1 kwa mita 2. Sawa, mita 1 height, mita 1 upana, mita 2 urefu. Sawa, kwa sababu hapa ukiangalia huwezi kuona mita 1 kwa mita 2 hapa haipo. Maana yake tutakuja hapa kuandika huku pembeni. Sawa, preset details hapa kwanza naandika jina la hilo file langu, labda nataka liwe bango, labda bango. Hapa kwenye width naandika width, tulisema ni mita ngapi? Mita 1. Lakini kipimo chetu hapa kipo kwenye point, hiki hapa point. So we have to change, inabidi tubadilishe hiyo point kuwa mita. Kwa hiyo tuna click hapo, tunatafuta hapa mita iko wapi? Hii hapa mita. Sawa, kwa nabonyeza hapo kwenye hiyo mita. Sawa, afu nakuja kuandika hapa. Tuseme ni mita 1 kwa mita ngapi? Kwa mita 2. Tayari. Umeona? Kwa hiyo natengeneza bango la mita 1 kwa mita 2. Sawa. Nikimaliza hapo nafanyaje? Na create. Umeona limetokea karatasi letu hilo hapo. Sawa. Karatasi letu lina mita 1 kwa mita 2. Sawa. Tuendelee mbele. Tunakata hapa, tunarudi nyuma. Naenda tena kwenye create new. Haya sasa. Tulikuwa kwenye print bado. But let's say tunatengeneza business card. Business card vipimo vyake tuweke kwa inches. Sawa. Maana itakuwa ni inchi ngapi? Inchi 4, sawa, kwa inchi 2.5. Sawa. Inchi 4 kwa inchi 2.5. Hapo utakuta kuna sehemu kuna kitu kimeandikwa orientation. Orientation maana yake nini? Maana yake unachagua hilo karatasi ambalo unalitengeneza lilale kwa hivi au linyooke. Lilale au linyooke, yani lisimame. Sawa, hapa limelala. Tukilisimamisha maana yake litasimama. Unaona hata vipimo vinabadilika. Sawa. Kwa sisi business card tunataka ilale. Kwa kawaida business card inakuwa imelala kama mtindo wa landscape. Hapa artboards ni unachagua idadi ya makaratasi unayotaka kuyatengeneza. Yaani haya makaratasi ya inchi 4 na inchi 2.5 yawe mangapi? By default yako liko moja.
Kwa nataka yawe mawili. Kwa nini yawe mawili? Ili design sehemu upande mmoja niweke content za mbele, upande wa pili, karatasi la pili niweke content za nyuma. Sawa? Baada ya kutengeneza hapa una create, maana yatatokea makaratasi mawili. Umeona yametokea karatasi mawili, business card hii. Hapa nitaweka content za mbele, hapa nitaweka content za nyuma. Haya, nakata tena kwenye create, twende kwenye web. Kwenye web hapa tunatengeneza vitu ambavyo baadaye tunataka tuvitupie mtandaoni, yaani tuvipeleke mtandaoni. Kwa hiyo nikija hapa kwenye web yatafunguka hivi vipimo mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna kipimo ninachokitaka hapa nitakichagua, nitakiclick hivi afu nitakicreate. Kama hakuna ninachokitaka hapa, maana yake nitaandika hapa kipimo ninachotaka mimi. Sawa? Social media tofauti tofauti zina dimensions tofauti tofauti ambazo wanaziafiki kwenye platform zao. Sawa, mfano kama Instagram wana vipimo vyao ambavyo wanaviafiki kwenye page zao, na Facebook hivyo hivyo. Sawa, kwa maana hiyo itabidi Google, ingie Google uandike Instagram post dimensions, zitakuja pale dimension mbalimbali ambazo Instagram wanazikubali. Sawa, kwa ukiona pale dimension ambayo unaiafiki, ambayo unaikubali, ambayo unataka ndio utumie kuweka design yako, utakopi tu zile namba, utakuja kuziweka hapa. Mfano Instagram kipimo ambacho huwa wanakikubali kimoja ni 18 1080 kwa 1080. 1080 kwa 1080 ni square. Kipimo chao ni pixels wanatumia. Sawa? Hii ni square. Maana pande zote zitakuwa sawa. Tuna create. Umeona? Ni square, huko uko sawa na huko sawa na huko. Kwa hicho ni kipimo kimoja wapo ambacho Instagram wanakikubali, lakini vipo vingi. Kwa hiyo kipimo chako ambacho utakiweka kwenye width hapa na height inategemea pia hata content yako, wingi wa maudhui yako unataka kuyaweka kwenye karatasi lako. Sawa, inategemea na ukubwa wa design yako unataka kuiweka. Sawa? Ya, kwa hiyo ilikuwa ni web na print. Asante sana. Hapa tushaona namna ya kutengeneza file. Tutaingia ndani zaidi kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukadili na text, shapes na images. Asante.